Matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Huku taifa likiadhimisha miaka 35 tangu kuanza kwa Sabasaba, hali ya utulivu imeshuhudiwa katika baadhi ya miji, ila shughuli za usafiri zilitatizika pakubwa, baadhi ya wasafiri wakilazimika kutembea ilhali wale wa masafa marefu wakisalia kwenye magari. Na biashara nyingi haswa kwenye miji mikuu ilifungwa kutokana na uoga wa kuharibiwa mali yao kama ilivyoshuhudiwa hapo awali. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatuarifu kwa kina.
Mji wa kaunti ya Kakamega ambao umekuwa kitovu cha maandamano kaunti hiyo, Jumatatu ya leo ulisalia mahame kuanzia saa 1 asubuhi wakati wa maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Biashara zilisitishwa, baadhi ya benki kufungwa, huku safari za kuingia au kutoka kwenye mji huo zikiendelea japo kwa wasiwasi.
Ukiingia Kakamega saa hii ukiona nyuma yangu kuna maskari wamefunga barabara, na hii maskari kukua hapa, jambo la kwanza ni kuchochea furugu, kwa sababu siku ya maandamano ya Sabasaba ilikuwa ni kusherekea mfumo wa vyama mingi, lakini sasa saa hii Sabasaba imekosa mwelekeo kwa sababu maskari vile wako hapa hivi wanajiandaa kwanza kuleta furugu. Vijana wa bodaboda wetu ndio hawa wamekuja kufanya biashara, lakini hakuna vile watafanya biashara. Sasa sijui watafanya namna gani.
Hatuwezi fanya kazi, hata askari saa hiyo wamejaa kila mahali, na hao ndio wanaleta tension mpaka watu wanafeel kuandamana, damu ya kuandamana inakuja kwa roho yao. Mimi ningesema kama ni kuandamana, ikuwe maandamano ya amani, watu wasivunje vitu za watu, wafanyabiashara waendelee na kazi zao.
Tunafanya sekta ya matatu na magari zimefunga kazi pia, abiria hawaonekani, maduka zimefungwa. Sasa inaonekana leo mtu mwenye amekuja town kutafuta riziki atarudi kwa nyumba bila kupata kitu chochote, juu town yote polisi wamejaa, hakuna mahali mtu anaweza fanyia kazi.
Mjini Nyeri kulikuwa na taharuki asubuhi kabla ya polisi kuanza kukabiliana na waandamanaji saa 5 mchana. Polisi walitumia vitosa machozi kuwakabili vijana hao waliojaribu kuingia katikati mwa mji huo. Katika Nairobi CBD kufikia saa 8 za mchana hakuna shughuli zozote zilizokuwa zikiendelea. Polisi walifaulu kuzima waandamanaji kuingia katika mji mkuu baada ya kuwezeka vizuizi katika barabara zote kuu za kuingia jijini Nairobi, ila baadaye yakawa ni makabiliano makali dhidi ya polisi na waandamanaji.
Myself I feel bad because kasa hii nimepewa chakula inaharibika huko kwa boot. Nimekuwa nimepanga niende leo nipate nini kama holiday tu kuwa na kazi, niende nipike nilale ndio kesho nirauke. But now I'm here. I don't know.
Maocha kuelekea mjini kwa shughuli ya kutafuta riziki. Wakati nilitoka huko sikuwa natarajia kwamba itakuwa hivi. So when nimearrive kitu ilikuwa saa 9 na kikaturamba. That's why unaona tuko mahali hapa kwa saizi, hata tumeshindwa tufanyaje wala tuende wapi. Mimi naona kama tumefinywa na maisha na serikali. Sasa ningekuwa job nafanya shughuli zangu juu pia kamwezi kamefika, landlord anaitisha mshahara yake ya mwisho wa mwezi.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji, katika kaunti ya Bungoma, vijana mjini humo waliandamana kuadhimisha siku ya Sabasaba huku wakishinikiza kuwepo kwa uongozi bora katika taifa la Kenya, ila shughuli na biashara zikiendelea kama kawaida. Mwanahabari wetu Wafula Masika ametuandalia taarifa hiyo.
Vijana hao wakiwemo Emmanuel Wekesa wanadai kuwa serikali ya Kenya imekuwa ikikandamiza mwananchi wa kawaida, akisema maandamano hayo ya amani ni muhimu.
Sisi ni wanaandamanaji ambayo hii siku ya leo ni ya Sabasaba.
Saba.
Tunakumbuka wenzetu wenye walipoteza maisha kwa kuleta multiparties. Na sisi leo pia tunaongeza malengo yetu yenye imetufinya. Ili President Ruto aweze kutusikia. Na aweze ikiwezekana aende one term. Na sisi hapa hatuna kuni. Nimeona maandamano, kuna watu wameanza wanaiba vitu ya watu. Na mimi nataka kuambia polisi ya kwamba wakiona mtu mwenye anaenda kwa duka ya mtu, wadili na yeye kama sisi ni amani, tunatembea, wamama wauze, watu wafungue biashara yao.
Malizana na yeye. Malizana na yeye. Peaceful demonstration.
Sisi tukiwa tunaenda Kanduyi, na nataka niambie kitengo cha usalama, sisi mtupee usalama.
Na hata hivyo, vijana hao wamekashifu hatua ya kutaka kujengwa kwa kanisa katika ikulu ya rais, wakisema fedha hizo zinastahili kutekeleza majukumu mengine muhimu nchini.
Watu hawana pesa, wewe unaenda kujenga kanisa 1.2. Sisi tutaenda huko na transport ya pesa ngapi? Sisi tumechoka bwana. Hiyo pesa peleka Arera Kimwaron. Enda huko tengeneza irrigation ikuwe sawa. Wavuna chakula watuletee sisi tukule. Hapo tutachukua.
Turkana watu wanaumia. Ukienda Mount Elgon watu bado wanaumia. Wewe unaunda kanisa State House kanisa 1.2 billion. Kuna hospitali, badala uende hospitali, badala usaidie watoto, badala usaidie wamama wenye wanasumbua town, badala usaidie
Pia undia walevi ba. Hatutaki undie kanisa peke yake.
Huku haya yakijiri, biashara mjini Bungoma ziliendelea kama kawaida, huku maafisa wa polisi wakishika doria haswa katika hoteli ya Jadilika Kanduyi iliyovamiwa katika maandamano ya awali.
Building kama hii ama hoteli kama hii imeandika vijana wengi kwa ajili wenye hawana kazi. So tukiharibu kazi kwa mikono yetu. So advice yetu na kwamba tufanye maandamano ya amani kwa ajili ya siku ya leo, na tunaomba customers wetu waendelee kukuja.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti ya Bungoma ni kwamba kama njia moja ya kuimarisha sekta ya afya, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na shirika moja lisilo la serikali wana lengo la kuimarisha sekta ya afya katika kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kongamano hilo, Daktari Emma Nyaboke amebaini kuwa wapo katika harakati za kuelimisha kina mama wajawazito jinsi ya kujilinda na umuhimu wa kutembelea vituo vya afya kwa wakati.
That is a very good learning point where we identify where the mistakes may have happened or where the misses may have happened to improve practice as we move forward. So that is another innovation that is going on. So besides that, also we lose most of our mothers due to postpartum hemorrhage, where the mothers lose a lot of blood after giving birth, maybe because the uterus is not able to contract back. So in that case, we had an innovation in Bungoma where we use balloon tampons, where you put the balloon into the uterus and it's able to close off the bleeding veins within the uterus of the mothers. So that was another innovation that was done in Bungoma County, among others. So in terms of neonatal care, we have also been innovative in terms of referral system.
To save our girls and youth in the community, wache watumikie long term method, whereby wakati mtu pengine anatumia long term method ya kitu kama 5 years hapo hivyo, kama ni mtu anataka kugrow kidogo ama anataka kusongesha miaka ndio apate ujauzito, itakuwa imemchukulia muda yenye yeye hata mifupa na uzazi wake utakuwa umekomaa.
Kwa nini nijiite champion? Mimi mtoto wangu alizaliwa na 7 months akiwa na 1.2 kg, akareduce mpaka 900 grams. Kupitia kwa hii KMC mtoto wangu aligain. Vile naongea hivi saizi mtoto ako grade 6. Sasa mimi nahimiza wababa na wamama ambao wanajifungua watoto wenye chini ya umri.
Na mtazamaji, kanisa la Free Pentecostal nchini Kenya limeanzisha mradi wa kusaidia kulinda haki za watoto katika maeneo ya mpakani.
Mradi huo wa Linda Mtoto umeanzishwa mpakani mwa kaunti ya Busia na Uganda wakiwa na lengo la kuwasaidia watoto wanaonyanyaswa. Katibu mkuu wa kanisa hilo Askofu John Kitur alizungumza na viongozi kutoka sehemu zote mbili na amewataka kuhakikisha haki za watoto sehemu hiyo imelindwa ipasavyo. Naye mratibu wa mradi huo Evelyn Acheng amesema wananuia kujenga uelewano baina ya familia na kuhakikisha mtoto anapata haki.
Of years we have been working with a project in Malaba, addressing the GBV, gender-based violence. And through that project, we discovered there was need actually to address the issue of child trafficking, because this is a border problem. And we have been working for the last 2 years. And what made us to think that there is need for us to work with our counterparts from Uganda is actually that you are dealing with the problem in Kenya. And if you don't deal with the problem in Uganda, and then the children can still be trafficked from Kenya to Uganda, and there is nothing that will happen. So the reason we are addressing this problem is to make sure that the problem does not exist on the Kenyan side and also on the Ugandan side.
So Linda Mtoto project, we aim at ensuring that our children are protected from all forms of abuse. And being a border area, it has a lot of challenges. Like our children are facing child labor, child trafficking, child pregnancy, and also child marriage. These are the major, major things that are affecting our children. And we are here as a project to make sure that community are aware of the rights of these children, and also the parents, teachers, churches.
This collaboration and partnership with our colleagues from Kenya, especially in handling issues of child protection, for us we welcome it because as a district that is common for transit, we are the border. The challenges that we have here affect the children that are on the other side. So if we work as a team, we feel we shall be strengthening the system. These partners are just supplementing on government efforts because they need to work with state actors, and that's the reason why we are here. So we
The main cause of child abuse, if you look at the economic status of our people, that we live in absolute poverty, whereby individuals cannot afford to spend a dollar in a day. So by them trying to force children underage, and even also underage children, also seeing that the environment under which they are living, it is not sustainable.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu usiku wa leo ni kwamba wakazi zaidi ya 500 waliojihami kwa rungu katika kijiji cha Olpukoti, kaunti ya Narok, walivamia boma moja baada ya nyingine ya watu wanaoshukiwa kupika pombe sehemu hiyo. Hii ni baada ya watu zaidi ya 20 kuaga dunia kutokana na pombe hiyo haramu na wengine kupoteza mwelekeo wa maisha. Aidha, walitoa wito kwa wote wanaoshiriki biashara hiyo haramu kuepukana nayo na kuonya wale wanaobugia pombe kuwa watakabiliana nao kibinafsi.
Korue kot makokengso makolya.
Wamama tunasema tutaki mokoga. Miraa inaitwa Eunice anakuaga hapa Central Pokot. Tunataka kuambia watu wa Kimogoro, mnyama yenye tume nini kaki kote ndiondo tumeumiza na ameenda Kimogoro. Tunataka kuambia watu wa Kimogoro afukuse yeye, hatutaki tena. Hatuna watoto jenti wamekufa, hata hawasai tena. Hata kuna siku tulishika akiwa na bangi, tukajaribu kushika yeye, watu wengine wakaenda kung'oa na wakaficha. So tunataka kusema watu wa Kimogoro watufukusie hiyo mama.
Tulimpoteza ndugu yangu hapa anaitwa Saningo Membe na ni sababu ya pombe. Na tumesema kama kijiji ya Olpukoti, tukipata mtu yeyote mwenye anatoka sehemu nyingine anakuja kulewa hapa kutafuta pombe, tunafanya nini? Ya pili, tukipata maskari wenye wanatumwa na OCS kukuja kuokota pesa ya pombe hapa, tunafanya nini? Tumesema pombe must
Watu wanakijiji, watu wote akasema ya kwamba hatuvumilii, kwa maana ameua watu 20, nafikiri ni 21 kwa huyu, na ameua hatuvumilii, amalizie sisi watu. Hiyo manyumba alikuwa nyumba 4.
Nyumba tatu akasilamisha kuja kukubali ya kwamba tumekubali sisi tutatengeneza tena. Iko nyumba moja alikataa, lakini wasee wanakijiji akasalamia.
Marehemu ambaye aliaga tulimzika Jumatano, alikuwa ni kasini wangu. Sisi kama vijana tunaona kwamba saa hizi vijana wamepungua, wale wameoa ni wachache, na wengi wetu karibu 70% wamepotelea kwa pombe. Ukienda shule kama hii ya Olpukoti, watoto ambao wanaingia shule ya chekechea ni wachache.
Watu wanakada wakuje wasafishe pombe katika eneo la maduka ambayo inatukaribia. Juu wanauza mpaka wanauza baa mpaka wanauza chang'aa kwa hizo mabaa. Ukipatikana ukiwa unakunywa pombe na unapiga nduru usiku utapigwa.
Ile watu yangu ya mkono muwe macho, muwe security. Mtu naenda Kimogoro akunywe pombe, apige nduru, mkuje muniambie. Hatutaki disturbing. Watu wanalala, hatutaki mtu napiga nduru kusumbua sisi. Tuko na maendeleo mingi. So hiyo mtu napea sisi shida. So nikiwa hapa, nikiwa mzee kijiji hapa, niko na watu yangu ya mkono. Mtu napiga tu nduru hapa ngweng, hiyo itakutana na wananchi. Tunasabi.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila tu kukutakia usiku mwema. Endelea kutizama vipindi vyetu vya runinga ya Pendo. Tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Kuwa na usiku mwema.